Jambo mpenzi wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Rais Kagame akutana na viongozi wa shirikisho la mchezo wa basketball nchini Marekani. Rais Kagame pia alizungumza na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa New York. Rwamagana, watu 70 wakamatwa na maafisa wa usalama wakitazama mchezo ya UEFA Champions League. Kesi ya wafuasi wa chama cha FDU Inkingi iliendelea Alhamisi wiki hii huku watatu miongoni mwao wakijitetea. Chama cha PS Imberakuri chatoa tangazo kuhusu ukumbusho wa mauaji ya kimbari. Nyagatare, wakulima wa mpunga walalamikia kukosa soko la zao lao. Madaktari kutoka Cuba watekwa nyara nchini Kenya. Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir na mpinzani wake mkuu Riek Machar waalikwa na Pope Francis Roma. Marekani yahimiza viongozi wapya wa Sudani kujumuisha raia ndani ya serikali. Na mtambo wa satellite wa nchi ya Israel umepasuka angani. Naendelea kusikiza taarifa ya habari kutoka Radio Urumuri. Karibu kwenye taarifa kamili ya habari. Somaji ni Fabian Mwita. Rais Kagame akutana na viongozi wa shirikisho la mchezo wa basketi nchini Marekani NBA. Katika mkutano huo, Rais Kagame alifafanua jinsi serikali ya Rwanda inakabiliana na athari za mauaji ya kimbari, ambapo Kagame alieleza mwelekeo wa nchi baada ya genocide ya Watutsi. Katika mkutano huo kulikuweko wachezaji wote wa basketball na wamiliki wa timu za basketi nchini Marekani. Rais Kagame alizungumza na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Baada ya mkutano na NBA, Rais pia alifanya mkutano mjini New York na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambapo panatarajiwa kufanyika makumbusho ya kimataifa ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda kama njia ya kuwafariji Wanyarwanda katika muda huu wanapokumbuka jinamizi hilo lililowakumba na kulikomesha lisifanyike tena ulimwenguni. Wakati huo huo, katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaonya viongozi, wanasiasa na viongozi wa kidini kujiepusha na matamshi ya chuki ambayo yanaweza kuchochea mauaji ya kimbari kama ilivyofanyika hapo awali. Naendelea kusikiza taarifa ya habari kutoka Radio Urumuri. Rwamagana, watu 70 wakamatwa na maafisa wa usalama wakitazama michezo ya UEFA Champions League. Jarida la Igihe.com lilitangaza kuwa watu takriban 70 walitiwa mbaroni katika wakitazama michezo ya robo fainali ya kombe la Ulaya, huku wengine wakifanya mchezo wa bahati nasibu ujulikanao kama betting sport. Watu hao walishtakiwa kupuuza kanuni na mienendo inayofuatwa katika kipindi cha makumbusho ya mauaji ya kimbari, ikiwemo burudani za hadharani. Watu hao pamoja na wengine 25 waliokuwa wamekamatwa mbeleni wakitazama michezo hiyo hiyo katika boma la raia mmoja, walipelekwa katika kituo cha kurekebishia tabia ambapo watakumbushwa mienendo, sheria na kanuni zinazozingatiwa na kufuatwa wakati huu kabla ya kuruhusiwa kurejea nyumbani kwao. Kesi ya wafuasi wa chama cha FDU Inkingi iliendelea Alhamisi wiki hii, huku watatu miongoni mwao wakijitetea. Katika habari za Sauti ya Amerika tunaarifiwa kuwa wanachama hao 11 wanashtakiwa kushirikiana na makundi yanayohujumu usalama wa nchi, ikiwemo hata mipango ya kupindua serikali ya Rais Kagame, pamoja na kufanya michango ya pesa za kutumia katika maovu hayo, makosa ambayo washtakiwa waliyakanusha vikali, huku wakieleza mahakama kwamba walipokamatwa waliteswa na kulazimishwa kukubali makosa ambayo hawakuyatenda na maafisa wa usalama. Miongoni mwa hao kuna mwanamke mmoja. Wakati huo mwenyekiti wa chama cha PS Imberakuri, mwanasheria Bernard Ntaganda, aliambia Radio Urumuri kwamba mashtaka hayo siyo ya ukweli, bali ni silaha za serikali inazotumia kunyamazisha upinzani. Na Bwana Ntaganda akaeleza kuwa hawatarudi nyuma katika harakati za kusaka haki na demokrasia nchini Rwanda. Wakati huo huo, chama cha PS Imberakuri kimetoa tangazo kuhusu ukumbusho wa mauaji ya kimbari yaliyofanyika nchini Rwanda mwaka 1994. Katika tangazo hilo, chama cha PS Imberakuri kinatoa rambirambi kwa wahanga wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi. Chama hicho vilevile kinafafanua kwamba kukumbuka vizuri mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ni kuzuia sababu zilizopelekea kufanyika makachinja hayo. Bwana Bernard aliyetia sahihi kwenye tangazo hili alishtumu serikali iliyokuwa madarakani kabla na wakati wa janga hilo pamoja na mataifa ambayo hayakufanya lolote ili kuzuia ama kusitisha mauaji hayo. Bwana Ntaganda alidai kuwa serikali ya sasa ya RPF haitofautiani na ile ya zamani, kwani inafanya makosa yale yale hiyo serikali hiyo yafanya, ikiwemo kufunga uwanja wa kisiasa, kuwafunga wanasiasa, mauaji ya kisiasa, kutoweka kwa wanasiasa, kukataa kuzungumza na wapinzani wa ndani na wale wa nje ya nchi, pamoja na ukiritimba katika mali za umma. Na hivyo wakati huo pia Bernard anazidi kusota kidole kwa mataifa ambayo yamezidi kukaa kimya yakitazama hayo maovu yakitendeka. Naendelea kusikiza taarifa ya habari kutoka Radio Urumuri. Nyagatare, wakulima wa mpunga walalamikia kukosa soko la zao lao. Wakulima hao walielezea Radio Rwanda kuwa mazao yao ya msimu huu yalikosa soko, huku wakilalamikia kwamba mchele wao unawekwa kwenye maghala ya mashirika ya wakulima, huku wao wakisalia bila kitu wala pesa. Wasimamizi wa mashirika hayo walieleza kuwa hasara hiyo ilisababishwa na kuwa wakulima walipanda mpunga unaozaa mchele mfupi, ili hali kwenye soko la kimataifa wakitaka mchele wenye punje ndefu. Naendelea kusikiza taarifa ya habari kutoka Radio Urumuri. Madaktari kutoka Cuba watekwa nyara nchini Kenya. Wiki hii katika mji wa Mandera nchini Kenya, madaktari kutoka nchi ya Cuba walitekwa nyara na magaidi na kupelekwa mahali ambako hakujulikani. Kupitia vyombo vya habari vya humu nchini, msemaji wa polisi alieleza kuwa vikosi vya usalama vinafanya juhudi ili kuwakomboa madaktari hao. Madaktari hao, mmoja akiwa daktari wa upasuaji na mwingine wa kawaida, walitekwa nyara wakienda kazini siku ya Jumatatu wiki hii. Shirika la madaktari nchini Kenya limelani kitendo hicho na kuomba serikali kuimarisha usalama wa maafisa wa afya kote nchini. Naye gavana wa Mandera aliahidi kushirikiana na wakazi wa eneo hilo ili kusaidia vyombo vya usalama katika kazi za uokoaji wa madaktari hao. Mji wa Mandera uko kaskazini magharibi mwa Kenya, kilomita 200 kutoka mpaka wa Somalia, ambako kuna wanamgambo wa Kisomali wa Al-Shabaab, kundi la kigaidi ambalo limekuwa likitekeleza mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya. Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir na mpinzani wake mkuu Riek Machar walialikwa na Pope Francis Roma. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika VOA, wanasiasa hao mahasimu wa nchi ya Sudani ya Kusini wamefika Roma kwa mwaliko wa Pope Francis, ambapo wanatarajiwa kufanya mkutano wa pamoja na kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ulimwenguni kwa lengo la upatanisho ili kuleta amani ya kudumu nchini Sudani ya Kusini. Nchi hiyo inakumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya makabila mawili, Wadinka na Wanueri. Riek Machar ambaye alikuwa makamu wa rais wa Salva Kiir alikimbilia Afrika ya Kusini mwaka 2016 baada ya kutofautiana na rais na kusababisha mgawanyiko mkubwa katika jeshi la nchi. Machar alirejea nchini baada ya miaka miwili kufuatia mwafaka kati ya hao wawili. Marekani yahimiza viongozi wapya nchini Sudan kujumuisha raia ndani ya serikali. Igihe.com kimetangaza kuwa serikali ya Marekani imeomba viongozi wa serikali ya mpito ya Sudani kuwateua raia katika uongozi mpya ili kurejesha demokrasia nchini waliokuwa wamepokonywa na uongozi wa kiimla wa Rais Ali Bashir. Ali Bashir alilazimika kujiuzuru wiki hii kufuatia shinikizo la raia na wanajeshi waliofanya maandamano makali. Marekani pia imetangaza kuwa kwa sasa inafanya mazungumzo na viongozi wapya wa Sudani ili kurejesha uhusiano bora baina ya nchi hizo mbili uliokuwa umesambaratishwa kutokana na utawala wa kimabavu wa Al-Bashir ambaye anatafutwa na mahakama ya jinai yaliyoko mjini The Hague nchini Uholanzi. Hatimaye mtambo wa satellite wa nchi ya Israel umepasuka angani. Mtambo huo wa kwanza kutumwa na Israel kwenye mwezi ulipata hitilafu za injini na kulipuka ukiwa njiani karibu kutua kwa mwezi. Nchi hiyo ingekuwa ya nne kama ingelifaulu kutuma mtambo wa satellite kwenye mwezi baada ya nchi tatu zilizofaulu kufikisha mitambo yao ya satellite kwenye mwezi, ambazo ni iliyokuwa Umoja wa Kisosialisti na Kisovieti URSS, Umoja wa Majimbo ya Marekani USA pamoja na Uchina. Mtambo huo uliokuwa umepewa jina Bereshit ulikuwa umepewa kazi za kupiga picha pamoja na kutoa habari muhimu za kiutafiti wa kisayansi. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu aliyekuwa amealikwa katika Yahud Center ili kushuhudia kazi hiyo, alisema kwamba mtu akishindwa kufikia lengo lake kwa mara ya kwanza hasimamii hapo, bali anaendelea hadi atakapofikia lengo lake. Mpenzi msikilizaji, hizo ndizo zilikuwa habari zetu, lakini kabla ya kukuaga na kukumbusha habari hizo kwa ufupi. Rais Kagame akutana na viongozi wa shirikisho la mchezo wa basketball nchini Marekani. Rais Kagame pia alizungumza na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa New York. Rwamagana, watu 70 wakamatwa na maafisa wa usalama wakitazama mchezo ya UEFA Champions League. Kesi ya wafuasi wa chama cha FDU Inkingi iliendelea Alhamisi wiki hii, huku watatu miongoni mwao wakijitetea. Chama cha PS Imberakuri chatoa tangazo kuhusu ukumbusho wa mauaji ya kimbari. Nyagatare, wakulima wa mpunga walalamikia kukosa soko la zao lao. Madaktari kutoka Cuba watekwa nyara nchini Kenya. Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir na mpinzani wake mkuu Riek Machar waalikwa na Pope Francis Roma. Marekani yahimiza viongozi wapya wa Sudani kujumuisha raia ndani ya serikali. Na mtambo wa satellite wa nchi ya Israel umepasuka angani. Na kushukuru kwa kunipa sikio lako, lakini kabla ya kukuaga nakupa msemo huu kwamba ada ya mja hunena, ungwana ni kitendo. Ulikuwa nami Fabian Mwita, kwa heri ya kuonana.